Wetu wameweka utaratibu wa kupishanisha magari, kwa maana ya kwamba zinaanza kwanza magari makubwa, wakimaliza magari makubwa wanafata magari madogo. Kwa hiyo zamu ya magari madogo ikawa imeruhusiwa. Baada ya kuruhusiwa magari madogo, gari ya aliyekuwa mkurugenzi wa Igunga lilikuwa limeruhusiwa sasa kuteremka katika mteremko wa Inyala. Lakini kwa mbele kidogo gari ya mkurugenzi ilichepuka kwa ajili ya kununua ndizi pamoja na viazi. Baada ya kununua ndizi na viazi, baada ya hapo gari hiyo sasa ikaanza tena safari ya kuingia kwenye main road ambayo tayari malori yalikuwa yamesharuhusiwa kuanza safari kwa sababu zamu ya magari madogo ilikuwa imeshapita. Baadaye dereva alivyosimamishwa na trafiki akakaidi, akapitiliza, akaenda moja kwa moja kwa maana ya kwamba yeye anamwendesha kiongozi. Kwa hiyo akawa amevuka hapo magari, kumbe kwa nyuma kuna gari, maanake gari ndio zilizoruhusiwa ni malori. Kwa wakati wanarudi kwa nyuma, ikaja ikawagonga kwa nyuma, wakapoteza maisha. Kwa hiyo ndio situation ilivyokuwa.
Labda.
Kwa hiyo mimi nitoe wito kwa wananchi kwamba tukisema sasa hivi ni muda wa kupita malori, basi tuache malori yapite. Tukisema sasa hivi ni muda wa kupita magari madogo, tuache zamu ya magari madogo ipite. Tukisema sasa hivi ni muda wa mabasi makubwa, basi tuache mabasi makubwa yaweze kupita. Tunalijua eneo la Inyala Pipeline ni eneo hatarishi kwa sababu hakuna magari makubwa kama malori yana uwezo wa kuvumilia breki kwa muda mrefu. Hizo taarifa tulizonazo, huyo wa gari nyingine amepoteza maisha mtu mkingo wa gari kubwa, lakini pia na dereva wa gari ya mkurugenzi ambaye alikuwa anamwendesha mkurugenzi, lakini na mkurugenzi wa Igunga naye amepoteza maisha.
Ni moja kati ya walioshuhudia hii ajali. Kuna ajali moja na ni gari moja kubwa imegonga gari aina gari ndogo mbili na tenki moja, lakini tumefanikiwa majeruhi kuwaokoa kuwapeleka zahanati na waliofariki kuwapeleka sehemu husika.
Unajua hizi ajali sasa zimekuwa kama ni mwendelezo. Imepita siku kama 4, kuna ajali nyingine hapo ilitokea hapo chini tena. Eneo lili hapa kama ni mita 1 ilitokea tena ajali, kama mita 100 ilitokea ajali tena nyingine. Lori tena ikawa imefeli breki kagonga gari karibia tatu. Tena hii ya leo imefeli breki imekuja imegonga hizi gari ndogo. Mimi labda oni langu cha kushauri labda serikali, tungeweza labda kuiomba serikali, ifanye jitihada labda za kuchepua, mfano kama ilivyochepua hiyo barabara pembeni, ingeweza kuharakisha, labda inaweza kupunguza ajali hizi.